Kaunti ya Mombasa itawajiri vijana zaidi ya 2,000 ili kusafisha mji huu ambao ni kivutio kikubwa cha utalii. Shughuli hii itaanza mwakani na kuongozwa na gavana. Fatma Bugu yupo kikaoni cha kuanzisha shughuli hiyo na tunaungana naye moja kwa moja akiwa Mombasa. Naam Fatma, labda tueleze kuhusiana na shughuli hiyo ambayo inaendelea na itakuwa inaanza hapo mwakani tu.
Naam Nuru, ni kweli gavana wa kaunti ya Mombasa ndani ya siku 100 hii leo ameweza kuzindua programu ambayo itakuwa inalenga vijana 2,000 katika kaunti ya Mombasa, maeneo bunge yote ya Mombasa, na watakuwa tu wanafanya kazi mbalimbali. Programu hii kwanza inaitwa Mombasa Yao na itakuwa tu inaangazia kazi mbalimbali ikiwemo kuonyesha watalii maeneo mbalimbali, maeneo tajika kama mapembe ya ndovu, sehemu za kama baharini na maeneo tu mbalimbali, na pia watakuwa wengine wanahusika katika kusafisha mji wa Mombasa. Kwa hiyo tu watakuwa wanalengwa wale vijana ambao wamekuwa wakihangaika kupata kazi, na hii leo gavana amesema kwamba ni mojawapo tu ya ajenda kuu za kukabiliana na janga la mihadarati katika kaunti ya Mombasa, janga ambalo limeweza kuangamiza vijana wengi, na swala hili ameliangazia sana akisema kwamba pia kutatengwa vituo vya kurekebishia tabia hasa hawa ambao wameathirika na janga hili la mihadarati. Na pia wamesema kwamba kutakuwepo na mipango ya upanuzi wa miundo misingi katika kaunti hii ya Mombasa kama njia tu pia ya kuboresha sekta ya utalii ambayo kwa kipindi cha miaka mitatu imeweza kuathirika na janga la COVID-19, na hivi sasa tunaona kwamba baada ya miaka hiyo ya COVID-19 ambapo visa hivi vimeweza kupungua, hivi sasa kaunti ya Mombasa imeweza kurekodi idadi kubwa ya watalii kutoka nje na ndani ya nchi, na mipango mbalimbali imewekwa tu kuhakikisha kwamba sekta hii inainuka zaidi ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Pia vijana hawa wameambiwa kwamba watapewa huduma za NHIF ili kuwezesha kupata huduma hizi muhimu hasa za hospitalini, na pia wamesisitizwa kuweka akiba ili waweze kumudu familia zao hasa kipindi hiki ambacho wengi wanahangaika kutokana na ugumu wa maisha. Vijana wengi wamekuwa wakilalamika kwamba na si vijana peke yake, watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba maisha yamekuwa ya juu. Kwa hiyo wamepewa nasaha mbalimbali kuhusiana na jinsi watakavyoweza kuweka akiba kupitia kazi hizi ama nafasi hizi za ajira ambazo watakuwa wanapata. Na pia swala la usalama limepewa kipaumbele. Ukiangalia kwamba siku chache zilizopita tuliweza kuona boti kuzama na wengine kunusurika. Kwa hiyo hali ya usalama katika sehemu za baharini na katika maeneo ya makazi pia yameweza kuboreshwa maradufu ili tu kuhakikisha kwamba vijana hasa katika kaunti hii ya Mombasa wanaojihusisha na mihadarati wanaweza kukabiliwa. Na pia wamesema kwamba kutakuwepo tu na kurejea kwa huduma za poti katika kaunti ya Mombasa kutaweza pia kuweka nafasi ama kutoa nafasi kwa vijana, na vijana katika kaunti ya Mombasa wataweza kupewa kipaumbele katika nafasi za ajira pindi tu wakuu wa poti watakapokuwa tayari wamebainika. Hivi sasa ni hayo masuala mbalimbali yameweza kuangaziwa lakini kwa kulingana na muda siwezi kuangazia yote, lakini cha muhimu ni kwamba pia gavana amesema ataweza kuangazia masuala ya ghost worker katika kaunti yake, na hivi sasa mipango inaendelea kwa kuwatambua wale ambao wanafanya kazi, na ameweka bayana kwamba kuna baadhi yao wanafanya kazi wameajiriwa katika kaunti lakini hawapo nchini, wako katika mataifa ya nje. Kwa hiyo ni mengi zaidi tutakuwa tunakuangazia katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini cha muhimu zaidi mpenzi mtazamaji ni kwamba vijana 2,000 wameweza kupewa nafasi za ajira kaunti ya Mombasa, na atakuwa anaanza kazi hii kuanzia leo, na pia wamepewa mishahara yao leo, na ni kazi ambayo itawezesha tu vijana kujinasua na kujiwezesha katika kujinasua katika mambo ya mihadarati, mambo ya ukosefu wa usalama na kujienua katika maisha yao.
Na Fatma Bugu, iwapo labda wamezungumzia masuala au tukiangazia njia zipi ambazo zitakuwa zitatumika haswa kuajiri vijana hawa. Tunaona kwamba tayari ni vijana 2,000 ambao wameajiriwa. Kuna vijana tu wengi zaidi ya 2,000 na vijana hao wengine ambao wamesalia wataajiriwa baadaye, ama labda wamezungumzia swala lipi kuhusiana na hili?
Naam, kweli Nuru, kwa kweli pia wameliangazia swala hilo, wakasema kwamba watakuwa wanaangazia katika kaunti ya Mombasa kuna maeneo bunge kadhaa, na katika maeneo bunge haya kuna wawakilishi ambao watakuwa wanasimamia mradi huu. Huu ni mradi wa phase 1 kama walivyotaja, wakasema kwamba watakuwa wanaangazia vijana katika maeneo bunge kwa kusimamiwa na wawakilishi. Kwa hiyo wawakilishi hawa kazi yao ni kutambua vijana ambao hawana ajira katika phase 1 hii na kuwapatia hizi ajira na kuhakikisha kwamba yoyote ambaye anafanya kazi, kwa mfano aliyeko Kisauni atakuwa anapata kazi katika eneo lake la Kisauni, ili pia kupunguza gharama ya kwamba kijana anatoka eneo la Kisauni anaelekea Nyali kufanya kazi. Kwa hiyo wamesema kwamba watakuwa wanatambua vijana kulingana na maeneo ambao wanaishi ama wanaotoka. Kwa hiyo ni zoezi ambalo litafanywa kwa kina, kwa sababu gavana mwenyewe amesisitiza kwamba kuna vijana hawa pia hujui kwamba wale ambao watakuwa wamepewa ajira hizi hawatambuliki kama wataweza kufika kazini ama watakuwa ghost workers. Kwa hiyo wataliangalilia kwa kina swala hili kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamepewa ajira wataweza kufika kazini na kufanya kazi ambazo wameajiriwa. Kwa hiyo litakuwa linaangaliwa kwa kina hadi kufikia sasa ni hilo ambalo walikuwa wameliangazia kuhusiana na swali ulilouliza Nuru, na natumai nimeweza kulijibu.